Mwaka huu ulioisha 2023 tulikuwa tumesajili wakulima na wanachama 15,400 katika vyama vyote 273 kwenye mfumo wa MUVU. Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunavyoongea mwezi wa tatu, tumefanikiwa kusajili wakulima zaidi ya 72,000 na wanachama katika mfumo wetu wa usimamizi. Haya yote yametokana na jitihada zote zinazofanywa na taasisi yetu pamoja na vyama hivi vya ushirika vimenisaidia sana kazi. Mimi nawashukuru sana mameneja wa vyama hivi, wamenisaidia kazi hii kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona mabadiliko ambayo tumeelezwa katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo ya tume. Moja ya vipaumbele ambavyo tumekuwa tukivifanyia kazi kwenye mkoa wetu ni pamoja na kipaumbele namba 1 ambacho kimeelezwa cha Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kupitia jukwaa hili naomba niseme mkoa wa Shinyanga tumetekeleza vipaumbele 7 vya Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambavyo vimewekwa na kamisheni yetu ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika katika kuhakikisha kwamba vinatekelezwa na kuweka ushirika katika hali ya kisasa zaidi. Moja, kipaumbele namba 1 ni uwekezaji katika mifumo ya kidigitali. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeeleza tumesajili vyama kwenye mifumo 273, tumehakikisha tumesajili wakulima zaidi ya 72,000, lakini pia mikataba yetu zaidi ya mikataba kwa msimu wa mwaka huu tu peke yake, mikataba zaidi ya mikataba ya vyama 40 imepita kupitia mfumo wa MUVU, lakini vile vile makisio ya vyama mpaka sasa vyama 102 vimepita kwenye mfumo wa MUVU. Hiyo yote ni utekelezaji wa kipaumbele namba 1 ambacho kwa mkoa wa Shinyanga tunaomba tukuhakikishie na tukufahamishe kwamba tumetekeleza kwa asilimia kubwa. Lakini kipaumbele na cha tume namba 2 ni kuharakisha mchakato wa uanzishaji wa benki yetu ya ushirika ya taifa ambao na yenyewe tumekuwa tukihamasishana sana na tumekaa vikao mbalimbali katika kuhakikisha tunalitekeleza hili. Mimi kwa kushirikiana na vyama pamoja na maafisa na vyama vikuu tumefanikiwa kununua hisa vyama 158 vya mkoa wa Shinyanga vimeshawekeza katika benki yetu ya KCBL zaidi ya milioni 153 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako hapo kutakuwa na hati ambazo ni vyeti vya walionunua hisa katika benki yetu ya KCBL ambao tutaomba kwa ridhaa yako baadaye uweze kuwaita kwa ajili ya kuwagaia vyeti hivyo vya uwekezaji. Ndugu zangu wana ushirika, kipaumbele namba 3 ni kuhamasisha mfumo wa ushirika kujiendesha kibiashara. Hili tumelitekeleza Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana umesikia hapa KAKU wameonyesha mfano bora kabisa katika kusimamia utekelezaji wa kipaumbele namba 3. Wamewekeza katika kiwanda cha kuchakata pamba, lakini umesikia wamewekeza pia na wanakwenda kuwekeza katika kiwanda cha kuchakata mafuta. Lakini pia Shireku msimu unaokuja tunaanza uchakataji wa pamba pale Muunze, kiwanda chao kiko katika hatua za awali. Nadhani mpaka kufikia tunauza pamba tutakuwa tumeshafanikiwa kukamilisha zoezi hilo. Lakini vile vile tunavyo vyama vya msingi ambavyo vimekuwa vikiwa vimeendelea kununua na kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali. Wamenunua mashamba, wengine wamenunua matrekta kwa ajili ya kuboresha kile kilimo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, vyama vyetu pia bado vinaendelea kulitekeleza hili vya msingi kwa kuhakikisha kwamba wanazalisha kile kilimo chenye tija na kinachompa faida mkulima. Kama ambavyo chama kikuu wamekueleza, bei imeimarika ya tumbaku kutokana na kilimo bora cha tumbaku ambacho ni kilimo biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, nne cha Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni kuboresha sera, sheria ya usimamizi wa vyama vya ushirika. Hili limetekelezwa japo bado ni kwa kusuasua. Naomba nitoe rai na wito kwa vyama kuhakikisha tunalitekeleza hili, na nimeagiza maafisa ushirika, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhakikisha wanasitisha huduma zote kwenye vyama mpaka pale vyama vitakapokuwa vimekamilisha zoezi la uboreshaji wa sera zao, kuanzia vyama vikuu na vyama vya msingi kulingana na miongozo 15 ya mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania. Jamani, hiki ni kipaumbele na maelekezo ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika, bado hatujakitekeleza ipasavyo. Niipongeze tu chama kikuu cha KAKU, na sasa nadhani TANCOPS tumeshafanya nao mkutano, lakini pia na Shireku wameshanionyesha sera zao, wamepitisha kwenye mikutano yao mikuu. Lakini vyama vikuu mmeelekezwa tena kwamba vyama vingi vinaonyesha vimeboresha sera 3, 2, 4. Maelekezo ya mrajisi wa vyama vya ushirika ni kwamba vyama vyote vinatakiwa miongozo 15 iandaliwe sera zilizoboreshwa kwa ajili ya usimamizi, sio ile unaotumia tu, miongozo yote iandaliwe sera. Kwa hiyo nadhani KAKU, Shireku, TANCOPS, Kamikoje na vyama vya msingi, miongozo 15 ya mrajisi inapaswa kuandaliwa na kuboreshwa sera zake, sio ile minne tu. Nyie mmeandaa minne na wao wameandaa mitatu, natakiwa tukaongeze kwa mujibu wa vipaumbele vya tume.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kipaumbele namba 5, kuimarisha ushirika, kuhamasisha ushirika katika sekta mbalimbali ikiwemo makundi maalum. Mkoa wa Shinyanga tumeweza kutekeleza hili na kwa sasa tunayo SACCOS ya wanawake ambayo iko Kahama ambayo inajumuisha wanawake, inaitwa Mvuma SACCOS, lakini tunacho chama Msalala ambacho kinajumuisha vijana. Bado tunaendelea na uhamasishaji, mwitikio ndio ambao kidogo bado haujawa mzuri sana wa watu kujiunga na ushirika katika mkoa wetu. Kwa hiyo hili tumelitekeleza, lakini bado tunaongeza nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalitekeleza kwa 100%. Kipaumbele namba 6 ni kuimarisha uwekezaji wa mali za ushirika na kuzithaminisha. Kwa hiyo hili tumelitekeleza, Mheshimiwa mgeni rasmi. Mali za chama kikuu cha Shireku ziko 82 na zote zimekwisha rasimishwa. Mali za Kaku ziko mali zaidi ya 62 na zote zimekwisha rasimisha. Sasa nitoe wito na tutoe maelekezo kwa vyama vyote vya msingi na vyama vya akiba na mikopo, tukarasimishe mali zetu. Ni maelekezo na kipaumbele cha Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Mali zetu tukazirasimishe, tuzitambue, lakini pia tuzirasimishe, manake ziwe mali zetu halali. Kipaumbele namba 7 na kipaumbele cha mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuendesha na kusimamia sekta ya ushirika nchini. Mkoa wa Shinyanga ili tumeitekeleza kwa 100%. Ushirikiano ni mkubwa kwa wadau wa taasisi wa shirika kama MOKU, COASCO, WRB, TMX, wadau wetu kama ulivyowaona hapa. Tunashirikiana nao katika kutatua hizi changamoto. Kwa kweli na niseme na niwapongeze wadau, wanatupa support kubwa sana ofisi ya mrajisi msaidizi katika kuhakikisha tunatatua hizi changamoto. Na umeona wazi kabisa kwamba utatuzi wa changamoto hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, umesababisha hati 7 zilizokuwepo mwaka jana, hati safi 7 kufikia mpaka hati 46. Haya ni mafunzo tuliyofanya kwa kushirikiana na taasisi wa shirika. Lakini vile vile umeona hata upungufu wa hati zenye mashaka zilikuwa 153, lakini sasa hivi tumepata hati shaka 77.